Niko na homa, hiyo homa. Hiyo homa inanipeleka mbaya.
Na hii pole. Na imekunini yaki.
Sasa wacha nikupee mshene.
Mm? Eh.
Hiyo wacha hata hiyo mshene nakuletea kama nimekaa chini.
Eh.
Sasa mimi siku ingine si nimeenda matanga huko Kisii.
Mm.
Hey, hey, hey. Nimeenda Kisii mahali panaitwa Nyamira.
Mhm.
Tukaenda mazishi, sasa hiyo nimepeleka marafiki zangu.
Mm.
Mimi nimekuwa na marafiki wa Kisii wengi.
Mm. Oh, ndio maana watu wa Kisii wanasemanga wewe ni Mkisii.
Si mimi
Naona kwa comment KAMACHA ni Kisii.
unajua nimekaa na tangu nikuje Kenya hii, wale watu wenye nilijuana nao kwanza sana alikuwanga nini?
Mm. Mm.
So naona hata ule demo mwenye nimekuitia juzi tumekuja naye kwako.
Mm.
So yule ni Mkisii na ni mama mwenye amekomaa.
Eh, alikuwa Mkisii eh. Eh.
Sasa huyu mama ni Mkisii ndiye alikuwa sasa nafurahianga hiyo asset ya.
Mm. Eh, wa Kisii.
Alafu pia juu nilikuwa napendanga sana bakiongea kitu narudia.
Mm. Mm.
Sasa hii asset ikanichika.
Oh, eh.
Sasa acha kukafika siku si tukaenda mazishi.
Mm. Mm.
Sikafika masaa ya kuzika mtu.
Mm.
Mkufi sasa mwenye anajiita mkufi, mwenye anajiita oh, hawezi jiita juu achia kufa, hawezi jiita mkufi.
Oh, eh, sasa eh, mkufi. Hayati marehemu. Mm. Oh.
Oh, kwa hivyo marehemu sasa.
Oh, marehemu sasa mkaenda kuzika marehemu.
Sasa tukaenda kwenye watu wanazi.
Mm.
Sasa tukapata hapo kuna makaburi hao wanazikana tu, kulikuwa na makaburi hapo.
Eh. Mm.
Sasa jamaa mwingine mimi nilikuwa nadhania ni mlevi akakuja.
Mm.
Ka akanyaga ya kaburi ingine hapo kando.
Mm. Mm.
Watu walikuwa wamejaa na mvua ilikuwa inanyesha.
Mm. Ehe.
Sasa ndio mwezi mkasimamisha juu bachanza kuweka mcha.
Mm. Eh. Eh.
Huyu jamaa akasimama juu ya kamuti hapa ingine akasema, eh? Na msimweke mbali penye hatutamtoa. Ai, mimi nikashindwa.
Kwani walikuwa wanataka kuiba kanisa hapa ni nini?
Nikajua kumbe Kisii ni riri.
Mm.
Hii watu wanakulanga wakufi. Ama shida ni nini?
Wanatoa wakufu wanakula.
Sasa huyu jamaa, mimi ile kitu nilijiuliza maswali mpaka nikauliza mwenye nilikuwa naye, ai, anasemaje?
Sasa walikuwa wanataka washite. Mm.
Jamaa akasema, msimweke mbali penye hatutamtoa.
Eh.
Hata sisi tuko hapo. Ai, mimi nikashangaa.
Hey. Eh.
Akamalizia, nikaangalia. Halafu akamalizia hapa akaanza kusema, na mjua hapa kwa makaburi hakunangi network. Kila mtu alete simu yake nimchikie, mimi ndio niko na network.
Eh.
Ah! Kumbe huyo jamaa alikuwa mkora.
Mm.
Watu wacha washtuke.
Mm.
Wacha watu washtuke.
Mm.
Mimi nikashangaa, mimi ndio nampimia kwa umbali.
Mm. Eh.
Mwisho akasema ako na nikumbuke nimefungua shule.
Mm.
Shule ya kufundisha watu uchawi. Ai.
Eh, kwani alikuwa mchawi tena?
Mimi nikauliza madamu yetu kwa naenda nikamuuliza huyo.
Kama alikuwa wazimu. Mm.
Akaniambia hai, hao tu ni wale vijana wa kufanya nini?
Mm.
Vituko.
Mm.
Nikamwambia huyu sio kijana, sio ni mzee.
Mm.
Akaniambia sasa labda hizi mitandao labda kuna kitu anataka kuposti afurahishe wa.
Mm. Oh, atafute content yenyewe.
Mimi nilikuwa nimeshangaa, ai, hata kama mtu ni mtu, hata kama ni mtu atakula maiti ya mtu anaweza sema isiwekwe mbali penye hataitoa.
Hapana, ndio anatafuta content. Eh.
Ai.
Hey, hiyo hapana.
Sasa mimi nikashangaa mbona huyu mtu asivamiwe apigwe?
Eh.
Hakupigwa.
Eh, waliachana tu na yeye. Labda wamemzoea ama ni mtu alikuwa content creator alikuwa anafanya.
Wewe waliachana na yeye. Mazishi ikaendelea, akachukua kachanga kake akaendelea kukunywa, akakaa tu hapo juu ya kaburi akaendelea kukunywa kachanga kake. Ai, nikashindwa we.
Hey. Kama ni wazimu.
Sasa hapo ndio sijui.
Juu kama ni mtu alikuwa anatoa content.
Sasa sikujua kama ako sawa, kama ako sawa.
Mm. We, hiyo nayo inaogopesha. Hebu leta hizo vitenge.
So guys, ai ai hebu tuwakumbushe. Tunapiga mshale mpaka tunasahau mali. Ai, na hii iko na kakotoni kazuri.
We, hiyo story imenistua. We.
Pure cotton, pure cotton. Hebu hey.
Hii cotton si ni kali. Hey, ye.
Hey.
Mnaona hiyo malaa malaa venye ni smart.
Hey.
Akioneni. Hmm? 1 2 we.
Hii kitenge ni 6 meters, lakini tunashukuru sana kwa wenye ambao umetupromote.
Si kali.
Mama Gift, si tumesupply vitenge.
Hey. Na mwenye alikuwa anataka wholesale tukampelekea.
Haki. Kuna madamu alitoka Mombasa, wa mwingine wa Eldoret.
Tulimwachia Eldoret. Huyo leo tukienda nini Talbot tulimwachia vitenge 30 pale Eldoret.
Haki. So si watu tunasema ni asante haki kwa kutupromote.
Ah. Sasa hii alituambia ameuza kufikia leo ni
Leo ni Tuesday, ni Wednesday.
Wednesday.
Yeah.
Ndio asubuhi alikuwa anatuambia, asubuhi alikuwa ameniambia amebakisha vitenge 12.
Amebakisha. Haki na Mungu tu sambariki tu auze ziishe.
Eh, ameniambia by weekend tumtumanie zingine kwa Eldoret.
Sasa kuna watu wanashinda hapo kwa mtandao wanaandika sijui KAMACHA location, hiyo kazi sio yako. Kama unataka kujua kweli hapo ni kwa KAMACHA, namba yangu inakuanga pale juu, si ndio?
Eh. Mm.
Nipigie simu tukutane, nikuuzie kitenge kama nikose kuuzia.
Mm. Lakini hapo kwa comment hatuwezi andika mahali tunakuanga tafadhali.
Haki juu hapo watu wenye wanaochi hii kitu ni wengi sana.
Eh? Hiyo nilifanya juzi nishikwa na kanjo bure.
Huyu naye akashikwa na KRA. Sasa tunaogopa. Tumeanza kulipia pesa mingi sana kwa kazi zetu zenye asikuwa tunastahili kulipa.
So guys, So kama unataka kutupromote, namba iko hapo. Tu contact tu.
Endelea kuonyesha, endelea kuonyesha.
Contact tu, tukuuzie tu kitenge, cheki aka kitenge kwa kushona ka dress.
Na kwani huyu anti yako hajaleta hizo zingine?
Vitenge si zililetwa.
Zilikuwa kwa gari, nilimwambia alete tuonyeshe.
Ah, vitenge siwezi toa zote kwa gari. Unajua nini, nilikuwa nimeweka hata hizi ni wanawaonyesha juu ni za customer.
Oh.
Hizi ndio nimekuwa nimekuitia ndio zibebe asubuhi upeane kwa ule nini wa za Mombasa. So unaona kitenge kama hii ukishona ka dress. Yaani haina madoido mingi, iko tu na ka green na ka pink. Si mnaona venye iko smart.
Aki.
Usipende vitu ziko na makalakala mingi sana.
Ukiwa hapo Amerika umevaa kitenge, ukienda kwa kanisa, ukitembea unakumbuka tu KAMACHA and Mama Gift. Na ukumbuka wakati unanunua hii kitenge. Hii inafanya kwa Mama Gift kunuke kitunguu, kwa Mama Zawadi kunuke kitunguu, na ni pesa yako hapo ndio utatusaidia.
Na ni pure cotton, only 2000 shillings. Unapata kitenge ya 6 meters, unashona nguo zako mbili. Hata hii yangu nimeshona mbili, unaona mko iko na kifulea. Utaona hiyo ingine bado utaiona. Ikiwa ndio amini hizi vitenge zetu, hata wenye wamezinunua tujasikia complain. Na tujasikia complain yote ati wao sijui nilipa pesa yangu sikupata mzigo, na tunashukuru Mungu kwa kutuamini.
Tunawashukuru sana. Na pia wale madereva tunatuma, tunawashukuru pia sana.
Haki.
Juzi nilienda kutumia wa Mombasa nikapata driver ni fani wangu. Na pia akanipromote, akaniambia nimpelekea bibi yake mbili na akanunua.
Cheki.
Kwa baraka ya yenu tunafanya hata tupate wateja zaidi.
Hizi ni vitenge za customer. Ndio nilikuwa nimeitia Mama Gift azibebe kesho apeleke kwa gari Mombasa.
Nazituma asubuhi.
Umesema peane kwa gari gani?
Inaitwa Simba Coach. Simba yenye Simba kitu Simba.
Sasa huo peleke mali ya mwingine mfikie salama. So tunashukuru, tunasema ni asante kwa kutupromote. Hata customer wale wa ice, aki huko huko wanataka kufunzwa biashara, wanataka kujifunza kutengeneza ice. Dada zetu mjitume, muache kukaa chini.
Wakati ni sasa.
Sasa hivi tumeanza wakati wa jua, kuja ufundishe kutengeneza ice.
Kuja ni watu wafunze saa hii.
Yeah,
Kama saa hii mimi niko free, nikianza export za kwenda za maembe ziko karibu kuanza, sitaonekana pale. Na sitaki kutuma wafanyikazi wetu wafunze.
ni ukweli.
Simulete watoto tuwafunze hii mwezi wa 10.
Unaona hizi kazi mmedharau hizi shilingi 10 hizi.
Hii mwezi wa 10 tuwafunze, hii wa 9, wa 10, wa 11. Juu ikiwa 11 ikifika katikati tunakuwa busy mpaka next year mwezi wa 6. Hatakuwa kwa ice sana sana. Kwa hivyo ni vizuri mtupatie wao wanafunzi. Mtupatie watoto wenyu tuwafunze tafadhali.
Unajua kuna mtu ako pale na mtoto alimaliza form 4 hata hajajua anampeleka kosi gani. Toa kitu yako kidogo, ongea na Mama Gift. Mimi niwaambie hii mambo ya kufundisha watu kutengeneza hizi nimewachia Mama Gift. Ni at least tumuinue amalize tule tushida tenye ambapo tumemkamata kidogo kidogo. Mtoto hiyo kosi peke yake itamsaidia. Wewe tu bora umfundishe kutengeneza ice, umbaie tu kama mashini, tafuta ka place Kenya ambapo kako na watu, tafuta ka place hata kama ni nyumbani kwenye karibu na mashule za serikali.
Yes.
Mtoto mfungulie tu kazi, atajilea.
Hayo mtoto wako nikimfunza atakufunza wewe. Si unaona? Hii ni kitu mtoto wako akijua atakufunza. Wewe ukijua utafunza. Si unaona kwangu hakuna mtu ajui kutengeneza ice.
Hii ni kazi itasaidia kila mtu. Hii ni kazi yenye nafunza kila mmoja akijua tu hivi kwa familia, kila mtu atakuwa amesaidika.
Ni hivyo. Ujue kwanza ukinunuanga mashini tukiendanga hivi, ukijuanga ukininingi mashini baadaye. Karibuni yake tushikane mkono.
So sisi tunawakaribisha mtushike mkono
Na hiyo tu njia yenye mnaweza tufanyia ni hiyo tu. Njia yenye tunaweza tufanyia ni hiyo tu, kutusaidia kununua vitenge na kukuja tuwafunze ice.
na kutupromote.
Hiyo tu ndio njia mtatusaidia nayo. Na sisi hiyo ndio mawasiliano tutakuwa na nyinyi. Tunasema ni asalamu, msituite tu advertise kazi zenyu. Mtuite kwa kazi zenyu.
Na bado kuna customer juzi amekuwa akinitafuta Kitengela kwa kazi yangu, niliambiwa ulifika hapo, ya wenye ulipata hapo waliniambia umeenda na gari na mwenye ulikuwa naye mkafika pale na ukanipromote sana. Ni venye sasa wawange kuuliza we ni nani, but waliniambia kuna fani amekuja na amepromote. Tunasema ni asante.
Asante na Mungu akubariki.
Mzidi kubarikiwa sana, mzidi kuinua, tunawapenda. Yaani ile upendo tuko nayo kutoka kwetu, tunawapenda sana, tunawapenda sana. Mzidi kutupromote madada zetu, mandugu zetu, mzidi kutupromote.
Arima amewasalimia na muendelee kumweka kwa maombi kwa ajili ya ndoa yake.
Yeah.
Tulikuwa naye hapa kwa birthday na amewasalimia sana, hakuweza kufika. Lakini leo nilikuwa nataka Tukiwa hapa tukue na yeye, lakini Tuesday tutakuwa na yeye awaelezee kidogo, muweze kumwombea yeye.
Yeah. Next week Tuesday. Yeah. Tutakuwa tuna yeye.
Sawa sawa.
So tunasema ni asante.
Haya.
Muzidi kuona vitenge, muzidi yani kutu promote tafadhali, tafadhali tunawaomba. Ndio ili watoto wetu wapate maziwa, wapate elimu. Yani mmetupromote madada zetu. Hata sasa ina
Mandugu zetu, Mungu awabariki sana.
sana sana nyambao mmesimama na mimi kwa birthday.
Tunawaombea.
Shukrani sana.
Asante.
Mubarikiwe sana. Tunawapenda. We love you.
Bye.
Bye bye.
Kata hiyo kamera.